Binti mmoja aitwaye Anna kutoka mkoani Singida amemlalamikia mwajiri wake kwa kumtumikisha kingono badala ya kazi za ndani kama alivyokuwa amemwahidi kwa zaidi ya miaka 3 sasa. Ruiza Gedius amefuatilia kisa hicho na taarifa yake hii hapa inasoma kwako na Tamimu Adamu.
Suala la ukosefu wa ajira ni kikwazo kikubwa katika jamii. Hali hiyo husababisha vijana wengi kudhani kwamba mjini ndipo sehemu yenye unafuu wa maisha, jambo ambalo halina ukweli. Mkasa kukimbilia mjini unamkuta binti moja aitwaye Anna, mwenyeji wa Singida, ambaye baada ya kuhitimu darasa la 7 mwaka 2013 akaletwa jijini Dar es Salaam na kuungana na wenzake 10 kwa ajili ya kazi za ndani, lakini akapangiwa kazi nyingine ya kuuza mwili wake kwa miezi 8 bila kutoka ndani kwa maagizo ya bosi wao.
Ndio tulivyofika pale akaniambiaje, chagua weaving ambayo unavaa. Ndio nikavaa, nilivyovaa akaniambiaje, hapa sio kazi za ndani, hapa ni kazi za kujiuza, mimi napokea hela. Mmoja akagoma. Sema mimi sitaki kuvaa, sitaki kufanya hili tendo. Kaambiaje, chagua moja, kuuawa au kuvaa. Sema sitaki, bora ni nife tu. Baadaye ndo akaambiaje, sala ya mwisho. Sala ya mwisho alivyopiga magoti ananyanyua mkono hivi akapigwa bastola kwa nyuma.
Kwa sasa Anna ametoroka kutoka kwa mwajiri huyo mkatili. Je, nini kimemtorosha?
Juzi tulikopo tuko watano, tukasemaje tuingie humu ndani kwanza, anazuiaga kuna nini? Tuingie tu. Wenzetu akatuambiaje mtakuja kufa. Akasema, tukasema bora tu tufe. Tulivyoingia tukaangalia dirishani tukaona ngazi. Tukaamua tufungue dirisha ili tutokee. Mwenzetu alikopo bonge akashindwa kutoka, akarudi. Sisi tukatoka tukajitupa chini, tukapanda juu ya ngazi tukajitupa chini. Tukatoka kila mtu kivyake.
Hawa Yusufu ni katibu wa baraza la usuluhishi kata ya Makumbusho ambaye amempokea binti huyo na kumkabidhi kwa mwanaharakati Janet Mawinza. Wanaeleza walivyompokea.
Na hiyo nyumba inasemekana ina baa, na huyo mama wao wanamjua kwa jina la mama au bosi, hawamjui tena kwa majina mengine. Kwa hiyo hii inatupa tabu namna ya kuanzia upelelezi wa kumpata, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutampata tu.
Tulimhoji, alieleza mkasa wote uliompata kwamba yeye alichukua toka 2014, alikuja hapa mjini akitegemea kwamba anakuja kufanya kazi za ndani, lakini mwajiri ambaye alienda kumtafuta kule, alipofika hapa alimwambia hapa sio biashara za kazi za ndani, ila ni kuuza mwili. Kwa hiyo kuanzia hapo alikuwa anatumikishwa shughuli hiyo ya kuuza mwili mpaka juzi usiku walipotoroka.
Clouds TV inaendelea kufuatilia kisa hiki ili hatimaye kumpata mwajiri huyo anayedaiwa kutokomea kusikojulikana ili athibitishe madai haya.